Ni kilele cha habari za Wito. Kipi kimetendeka karibu nawe? Kitaifa na kimataifa.
Ni matumaini yangu kwamba u mzima popote ulipo. Ujambo na karibu katika kilele cha habari za Wito jioni ya leo. Msomaji wako ni mimi Queen Esther. Wiki ijayo Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kuendelea na msururu wa kampeni za kisiasa katika eneo la Mlima Kenya baada ya kutangaza rasmi kumuunga mkono kiongozi wa ODM Raila Odinga kuwa rais na kuhimiza wakaazi wa Mlima Kenya kufuata mkondo wake. Akizungumza katika ikulu ndogo ya Sagana, Rais alitaja baadhi ya miradi iliyofanikishwa na serikali yake katika eneo la Mlima Kenya vilevile kote nchini, huku akisema miradi iliyofanikishwa na Jubilee inazidi yote iliyofanikishwa na serikali zilizotangulia.
Mimi niliamua ya kwamba jukumu langu ni kutenda na kufanya yale ambaye inahusu mwananchi wa kawaida, na nikasema ya kwamba mimi nitafuatilia hiyo barabara, na nimejaribu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kufanya yale ambaye nina uwezo kwa kufanya. Sitaki niwadanganye ya kwamba nimefanya yote, lakini najua ya kwamba hata shida zile zote nimekuwa nazo, hakuna rais ambaye ametembea mbele yangu ambaye amefanya yale mimi nimefanya kwa taifa la Kenya. Hakuna moja. Hiyo mimi sikuchukia wale wameenda mbele, ni kusema tu uhaki.
Rais alitaja kufanikisha ajira kwa Wakenya milioni 1.3 kupitia mradi wa Ajira Program, akisema kwamba miongoni mwa watu hao watu 588,000 ni wa Mlima Kenya. Aidha, miongoni mwa maafisa 50,000 wa usalama, 28,000 ni wa eneo la Mlima Kenya. Maelezo zaidi kuhusu miradi hiyo ya serikali yalitolewa na mkurugenzi wa kitengo cha Rais cha huduma, Andrew Wakayo.
In the sector of water, Mount Kenya region has probably been the biggest beneficiary. In every of our 10 counties, Your Excellency, we have done more than about 114 projects in total. I have picked projects in Mwea, in Kirinyaga, like the Mwea irrigation scheme, Nathiba Dam. Your Excellency, I'm happy to report that we have already started collecting the water in Thiba Dam as we speak.
Tukisonga mbele, Rais Uhuru Kenyatta alitoa sababu za kutomuunga mkono naibu rais William Ruto katika uchaguzi mkuu wa Agosti 9, kama mwanahabari wetu Eda Situma anavyotuarifu.
Rais Uhuru Kenyatta amefunguka kuhusu sababu zake za kupungiana mkono na Raila na kukubali kufanya kazi naye. Akizungumza katika kongamano la viongozi wa Mlima Kenya ambalo liliandaliwa Sagana siku ya Jumatano, Rais Kenyatta alisema kuwa sababu yake kuu ya kumwalika kinara wa ODM Raila Odinga serikalini ni kwa minajili ya amani. Rais Uhuru Kenyatta alipuuzilia mbali madai kuwa alimtafuta Raila Odinga ili aweze kurithi kiti chake. Alisema kwamba haja yake kuu ni kuacha nchi kwenye mikono salama. Rais Kenyatta alifichua kuwa aliamua kumtafuta kinara huyo wa ODM kwa majadiliano kufuatilia mtafaruko uliotokea nchini baada ya uchaguzi wa mwaka 2017. Alisema kuwa alimwomba Raila washirikiane pamoja ili kutafuta amani, ila akamfahamisha kuhusu makubaliano yaliyokuwepo tayari kati yake na naibu wake William Ruto. Rais alikosoa naibu wake na wandani wake kwa kukosoa hatua yake ya kufanya kazi na Raila, huku akisema kuwa uamuzi huo ulikuwa na manufaa ya nchi yote. Swali ni je, ni kweli kuwa handshake imewaleta Wakenya pamoja? Heko kwa Rais Kenyatta kwa kushirikiana na Raila ili kufanikisha amani. Nikiripotia kilele cha habari za Wito nikiwa katika eneo la Sagana, kaunti ya Kirinyaga, jina langu ni Eda Situma.
Tukisalia katika masuala ya kisiasa ni kwamba kinara wa ODM Raila Odinga ameandaa mkutano katika ukumbi wa chuo kikuu cha Multimedia akilenga kuzileta pamoja vyama vya kisiasa kadhaa. Mwanahabari wetu Elfi Sambani na taarifa hiyo kwa kina.
Raila Odinga ameandamana na viongozi kadhaa kwenye mkutano ulioandaliwa leo hii katika ukumbi wa chuo kikuu cha Multimedia. Mkutano huu aidha umelenga kuzileta vyama vya kisiasa pamoja ikiwemo United Democratic Party almaarufu UDP ambao tayari wamo ndani ya Azimio la Umoja. Raila Odinga amewarai wapinzani wake wamuunge mkono ikiwemo viongozi kutoka vyama tofauti tofauti kama vile OKA, KANU pamoja na Wiper ili waweze kuijenga serikali pamoja kumbwaga mpinzani wake wa karibu ambaye ni naibu wa rais William Ruto. Raila aidha amewazungumzia viongozi watapeli kwa kile anacholalamikia kuwa utumizi mbaya wa mali ya umma na kudai kuwa eti ndizo wanazotumia katika miradi zao tofauti tofauti. Raila pia amezungumzia matatizo mengi yanayowakumba Wakenya ikiwemo ukosefu wa ajira kwa vijana, kucheleweshwa kwa malipo ya uzeeni na hata kilimo duni. Raila ameahidi kuboresha hali hizi iwapo tu Wakenya wataungana naye ili wafanye kazi kwa pamoja. Nikiripotia habari za Kilele za Wito, mimi jina langu ni Elvis Ambani.
Tukiachana na hayo, Waziri Miguna Miguna anatarajiwa kurejea nchini baada ya vikwazo vya usafiri alivyowekewa kutolewa. Waziri huyo alitangaza kwamba atawania kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi mnamo Agosti 9. Caxton Musyoka na taarifa hiyo kwa kina.
Wakili Mkenya anaishi nchini Canada, Miguna Miguna, ametangaza kuwa atawania kiti cha ugavana Nairobi katika uchaguzi mkuu ujao wa Agosti 9. Miguna ambaye amekuwa Canada tangu kufukuzwa kwake nchini Kenya mwaka wa 2018 baada ya kumwapisha kiongozi wa ODM Raila Odinga, anaamini yeye ndiye mgombea bora wa kiti hicho. Miguna ambaye aliwania kiti hicho wakati wa uchaguzi wa 2017 na kupoteza kwa aliyekuwa gavana Mike Sonko, alisema bado hajakata tamaa katika azma yake ya kuwatumikia wakazi wa Nairobi. Wakili huyo amesema kuwa atawania kiti hicho na akaongeza ya kuwa yeye ni mpiga kura aliyesajiliwa kama wengine hapa nchini. Akizungumza wakati wa mahojiano na KTN News hapo jana, Miguna alisema kuwa hatawania kiti hicho kama mgombea huru, kwani atagombea kwenye chama ambacho bado hakijatangazwa. Katika kuendesha kampeni zake, alisema kuwa kuna vikwazo vya kusafiri, lakini alisema ya kwamba bado anasubiri uamuzi wa mahakama kuamua kesi yake na kurahisisha safari ya kurejea nchini Kenya. Wakati huo huo, aliomba jaji mkuu wa zamani Willy Mutunga na rais wa zamani wa chama cha wanasheria Kenya Nelson Havi kutimiza ahadi yao na kumsaidia kurejea nchini Kenya. Nikiripotia Kilele cha habari za Wito FM kutoka kaunti ya Nairobi, niite Caxton Musyoka.
Kimataifa, Don Bosco Kagia Kimata ametuandalia taarifa kutoka Japan.
Wanaume kwa wanawake na hata wavulana kwa wasichana hutaka kumiliki majumba yaliyojengwa kwa mawe, matofali na kadhalika. Lakini hili wazo halikuwa katika mawazo ya jana dume mmoja kwa jina la Bruce Campbell. Bruce alitaka kuwa na masakimuni aina yake ya kiparadiso. Maskani yake yamo katika ndege moja la aina ya Boeing. Bruce ni mwanachama wa Aircraft Fleet Recycling Association, AFRA. AFRA ni kikundi la watu wanaotumia ubunifu wao kuwekeza katika ujuzi wao wa kisanii ili kubadilisha ndege kadha wa kadha na kuzifanya ziwe makazi ya mahuluki. Bruce alinunua Boeing kwa dola 100,000. Baadaye alitumia dola 20,000 katika kukarabati nyumba yake. Bruce alitumia ubunifu wake binafsi katika ukarabati wa Boeing. Uingiapo ndani utakaribishwa na majumba mawili ya malazi, alafu jumba la kukoga, kisha chumba cha rubani yaani cockpit ambapo maktaba ipo. Muda wa takriban miongo miwili ndio uliomchukua Bwana Campbell kuunda nyumba yake ya kipekee na kwa kweli ikaundika. Je, wewe ungetaka kuwa na makazi ya aina hii? Ni mimi Don Bosco Kagia Kimata nikiripotia Kilele cha habari za Wito.
Michezoni nampisha mwenzangu J Mwanaspoti na taarifa zaidi za kispoti.
Hujambo na karibu kwenye habari za michezo. Jina langu ni Jacob Mwendo, ukipenda Jemo na Spoti. Tuanze na habari za humu nchini ambapo harakati za ujenzi wa uga wa Wote kaunti ya Makueni imerejea rasmi. Mkandarasi Mark Mwendo alieleza kwamba alisaini mkataba na shirika hilo wiki iliyopita na yu tayari kukamilisha ujenzi huo takriban wiki 3 zijazo. Tukiachana na hayo, tuangazie ligi kuu mabingwa Ulaya ambapo mechi kadha tayari zimechezwa kwenye hatua ya kwanza raundi ya 16. Jana usiku Mwana United alikaragazana sare ya 1-1 na Mwana Atletico Madrid. Ajax alikwaruzana sare ya mabao 2 na mwana Benfica Ureno. Mechi zingine za kipote hicho ni kwamba mwana Chelsea alimfyeka mwana LOSC mabao 2-0. Liverpool alimkaba Inter Milan mabao 2-0. Bayern alipata sare ya bao 1 dhidi ya mwana Salzburg, huku mwana Manchester City akimkwaruza mwana Sporting Lisbon mabao 5-0. Mwana PSG alimkwaruza Real Madrid bao 1-0. Kipote hicho kitarejea rasmi Machi 8, huku mwana Bayern Munchen akikaribishwa ugenini na mwana Salzburg. Kwingineko ni kwamba rais wa UEFA Aleksander Ceferin amesitisha mkutano wa kamati hiyo hadi tarehe 20 mwezi Februari mwaka 2022 ambayo ni siku ya kesho. Mkutano huo utahusisha mjadala wa kuondoa fainali za kinyang'anyiro cha mabingwa Ulaya kwenye taifa la Russia. Tangazo hilo liliingia rasmi baada ya mawakili wa Russia kueleza kuwa taifa hilo halifai kupewa kibali cha kuandaa michuano ya kitaifa ya kandanda. Kutoka mchezoni sina la ziada. Kwa heri kwa sasa. Jina langu ni Jacob Mwendo, ukipenda Jemo na Spoti.
Namna kufikia hapo sina budi kutamatisha taarifa zetu jioni ya leo. Endelea kusikiliza Wito FM kwa taarifa zaidi. Tembelea wavuti www.witofm.co.ke kupata taarifa hizi na nyinginezo mtandaoni. Pale YouTube ni Wito Media Group. Kwaheri kwa sasa, nimekuwa wako Queen Esther, alamsiki.